Hey, hey, hello hello watu wangu, habari ya kushinda. Mimi nimeshinda salama. Mimi ninaona tulia nikwambie, hii mambo imekuwa magumu. This mission is hard, my people. Let me tell you. But what I believe is that hii mission itaenda successful. Na itaenda successful kwa sababu Yesu yuko na team Senior Dave. Only that. Na hiyo ndio kitu nilikwisha kuambia from the first video. Tuendelee kuombea hii team, manake hawa watu si watu wa kuchezea. Hawa watu ni watu ambao washakula kiapo na wanamaanisha kila kitu ambacho wanakifanya. Hey. Lakini by the way, kama sio Kanono, mimi ninasema Kanono, DCI Senior amefanya kazi nzuri. Yes. Hata mimi unajua sometimes Mungu anaongoza watu wake. Mungu anaongoza watu wake na akawaonyesha njia, hata kama imekuwa venye itakuwa. Saidia DCI Kanono pia apate gun. Na hiyo gun kumbe Mungu alikuwa anajua itaenda kuwaokoa. Hey, na hiyo gun ndio imeanza kuwaokoa watu kabla hawajapata hiyo ingine. Maguni si wengine wameiacha wapi? Wakiruka. My people, mimi niliwaambia tangu asubuhi, this mission will be hard. We need to pray for these people. Angalia sasa simu ya DCI Fred imeenda. Na imagine mtu ameruka na simu kwenda ndani ya maji na maji ya chumvi. What did you expect? No phone, no communication, hakuna kile kifaa kilikuwa kinatafuta direction. Sasa angalia how hard the mission imeweza kufanywa. Sasa ndio mimi nimepongeza pia kile chenye wamechukulia. Don't kill huyo mtu mmoja yenye imepakia hapo. Hiyo mtu mmoja yenye imepakia hapo, pepana na hiyo mtu. Funga hiyo mtu mpaka kwa makende, funga kabisa. Kwanza tandika hiyo mtu kwanza, haifai kwenda ikiwa iko msima msima hivyo. By the way, hiyo mtu inafaa ikienda kuwaonyesha mahali hiyo territory iko, inaenda ikiwa ina rimbo kama hyena. Miguu inafaa kuwa hata imekatwa kabisa. Akienda kuwaonyesha, anaonyeshana akiwa anachechemea kwa uchungu mkali. Ndiye asije akafika huko mbele tena akawageusia drama. You see, hii mtu ingine yenye ilikuwa na nywele ya white hapa mbele kama ile kunguru zile za huku bara. Unaona imekaa hapo chini imeangalia angalia, mumekaa mumeangalia kando kando. Kunguru isharuka, imepotea, imeenda. Sasa ndo nawaambia the moment tena wataendelea kuentertain hawa watu kidogo, it will be hard on them. Kwa sababu mimi nakuambia hivyo, I know well hawa magaidi wenye wanakuanga sehemu hii wana behave namna gani. But we are praying for success of this mission, and I know this mission will be successful. Kwa sababu pia wale watu wawili ambao wamepotea huko kwa port wakaswim wakielekea to the direction of that land ambao DCI Fred alikuwa anafaa kwenda. There is something I'm thinking about it. Manake kama hawa watu walikuwa ng'ambo hii ingine ya bahari, kule kwa territory ya Bravo hakuna kitu ambacho kilikuwa kimesemekana huko, wala hawakuwa wamejulikana kama Senior Dave na DCI Fred na timu yao yote wamefika. Hilo halikujulikana. Lakini sasa kile chenye ninakiona, wale walioswimu wakaenda huko washapeleka umbea. Umbea ushapelekwa tayari. Itafika kule watadescribe, watasema ni yule mtu fulani tuliwahi muona kwa video akashutiwa, ni mtu fulani, ni mtu fulani tulimuona. Wakipeleka kwa umbea kwa Bravo, Bravo atachua immediately kumekuchwa. My people, this is why I'm encouraging you to pray for this mission. Hilo siwezi kosa kuambia, manake I know vile inasaidia. Sasa wale watu wale ile mtu mbili ambayo iliswim ikaenda into the direction where Senior Dave where DCI Fred was directing the other team to. I'm very sure watatangulia huko, watapeleka umbea. Hawa wengine watakapokuwa wanakuja na huyu gaidi mwingine already Chorea atakuwa anajua, ana expect there are some people who are coming. That is why I'm telling you it is going to be dangerous and it's going to be hard. It's not an easy mission. Manake already kama ni kura kupasua mbarika, already mbarika isapasuliwa. Na wasachua there is danger that is roading. Danger is roading. Mambo si vile walikuwa, kama walikuwa mahali wamechituliza wanakaa kuchoma kakuku hapo ama ni kasamaki wanachoma wakikula. Sasa watachua hoi, kumekuchwa. Babake Senior Dave amekuja kutafutwa. Watachua. Lakini mimi ile kitu ninaomba, what I'm praying for. Na imagine mimi huwa sometimes nashangaa. Nilitengeneza video mapema sana asubuhi. Nikawaambia kile kitu chenye ninaombea ni Mungu aweze kuconfuse hawa magaidi, waweze kushikwa na tamaa ya pesa. Vile wameambiwa pesa iko huko ng'ambo ingine na mabag, waamue wacha tuende tuchukue hiyo pesa. And that is exactly what has happened here. Wameangalia wamesema hapana, mmesema pesa ziko huko na bagi. Let us go. Tuendee hiyo pesa. Ni ile tamaa yenye ambao nilikuwa nimeombea hawa watu iwaingie ndio iliwashika. Wakaamua kuenda ng'ambo ingine wakifuata pesa ambayo waliambiwa iko ng'ambo hiyo ingine. Wameenda na unaona sasa hiyo ndio imeweza kucreate a loophole ambayo timu Senior Dave wametumia kuepa. So my question is, there are some people here wana comment mara wanasema wewe mdomo ndio mkubwa, mdomo ndio unaongea mingi sana, sijui nini. Yes, I'm talking, but others are seeing the sense that I'm talking. Wengine they are just complaining. I don't know, but it's okay. Kama unasema mdomo ndio niko nayo kubwa, endelea kusema, you just complain, there is no problem. Sisi bado tunaenda mbele. Na kama ni kuongea ndio, kama we are analyzing tukiongea mingi, kuongea hatuwezi acha, kuongea lazima tuongee. Na kile chenye tumeona lazima tuseme hichi ndicho kimefanyika. Na kama kuna kitu ambacho kinafaa kusemwa, we will not keep silent. Even the mouth is the best weapon home. My people. Lakini mi naona hii mission for sure, hata kama imekuwa ngumu as vile imekuwa, but mimi nimeona hao watu wakifaulu. They are going to make it. Watafaulu. Maana Mungu ambaye tunamuomba yuko pamoja na wao. Kanono yuko chonjo. Kanono ameokoa Jahasi. Unaona venye Kanono amewekelea huyo jamaa bunduki kwa nini? Kwa kichwa. Rudi! Rudisha port bali umetoa. Hiyo jamaa yenye ilikuwa inakaa kunguru. Jamaa imeogopa, imefuta hewa kabisa. Imegeuza poti mara moja mpaka ng'ambo ingine ya bahari. Hiyo yote ni ile akili ambayo Mungu amesaidia timu Senior Dave nayo. And I know this knowledge kutoka kwa Mungu ndio itakayofanya everything kiende successful. Kile chenye ninaombea timu Senior Dave ni ufanisi. Na ningependa kuwauliza wewe ambaye unaniangalia, tuungane pamoja katika kuombea timu Senior Dave, na kama kuna msaada utakayohitajika, we are very ready to do it. Yes, we are very ready to do it. Manake tunaona kile kitu ambacho kinafanyika, na Mungu awasaidie sana, maana kule ambako wanakoelekea, Mungu awabariki, Mungu awaongoze mpaka hii safari, hii mission iweze kuisha salama salimini. Mimi nimeenda, tukutane kwa hiyo next video with a very hot update ya kile ambacho kinaendelea. Manake saa hii we have a suspect ambaye atakayetuelekeza mahali tunakoenda. Mungu awabariki. Tutakuja na ingine.